Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Kina Rayvanny, Harmonize na wengine kibao. Ndio maana kuna WCB. Hivi karibuni ulisema kwamba una plan kuanzisha WCB Studios hapa Kenya.
Kenya, yeah.
Elezea.
Unajua lengo kubwa la WCB kama WCB au Wasafi ni kwamba vijana kama sisi ambao tumetoka maisha magumu kushikamana na kwa pamoja kusaidiana. Tulianza Tanzania ndo kama hivyo tukashikana kina Harmonize, kina Rayvanny na nini mpaka kufika hapa. Na hatuwezi kusema kama tumefanikiwa wote, hapana. Lakini pia tunaamini Kenya na nyumbani kwetu pia. Kwa kuna vijana wengine ambao pengine hawajapata bahati bado hawajapata nafasi na wao kuonesha talanta zao. Tukasema tukiwa na branch pia Kenya, Nairobi, itaweza kusaidia pia kwa vijana wengine pia ambao wako mtaani na talent, kusaidia kwa pamoja kushikamana nao kuwanyanyua. Ndio nafikiri point ilikuwa iko hivyo, na
So umesha anzisha hiyo studio?
well, nafikiri hii Boy from Tandale album kulaunch kwake na kurelease ndio kidogo kulisimamisha vitu vingi, lakini mikakati inaendelea vizuri.
Lakini
Nafikiri mpaka kwenye mwezi wa 5 hivi nafikiri tutakuwa labda pengine ndio rasmi tutawaambia hata tunapatikana sehemu gani, vitu kama hivyo.
okay. Okay.
Lengo sio nyinyi kushikana na kunyanyuana tu, kwa sababu wote tumetoka maisha magumu
Okay. Juzi ulipewa title deed kwamba sasa hivi wewe ni mmiliki wa ardhi hapa nchini Kenya.
kabisa. Kweli.
Na Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba Mtanzania ana uhuru wa kuweza kumiliki ardhi nchini Kenya.
Namshukuru.
Sasa unapanga nini na hii ardhi yako?
Well, nisiwe mnafiki kabisa. Kwa sababu nilikuwa nataka niende kuvisit nikapangalie, kwa sababu mimi ni mgeni wa maeneo. Ukiniambia eneo sehemu gani sijui majina ya maeneo huko. Kuna kuangalia, lakini kwa mfano sehemu kama hiyo, kitu ambacho mimi natamani sana kukijenga ni kujenga sehemu ya kuhusiana na masuala ya muziki kama Wasafi record label ikae pale, na ili iwe rahisi zaidi kwa vijana wengi ambao kutoka Kenya ambao wenye talent nao.
Okay. Aha. Okay. Alright. Okay. Kuna mtu, uko na msanii ambaye leo ungependa kumtambulisha kutoka.
MBOSSO.
Alikuwa hapa kwenye Mambo Mseto, lakini unamzungumziaje?
Ni kweli kabisa, nawashukuru sana. MBOSSO tuko na WCB mwanzo wa kwa Moto Band, lakini ilifika time kama wao ya Moto, nafikiri kila mtu kaanza kufanya kazi zake za solo, na katika kufanya kazi zake za solo kiukweli mimi nilimuomba mkubwa Fella kwamba bana, mimi kama hivyo namuomba MBOSSO aje WCB Wasafi. Kwa nini MBOSSO? Kwa sababu kwanza mimi naamini katika uwezo wake, na hata tangia alipokuwa katika kundi alikuwa ni miongoni mwa favorite wangu. Alikuwa ni msanii wangu pendwa katika kundi. So walivyoamua kufanya moja moja, nikasema basi mkubwa tupe MBOSSO, kwa sababu tunaamini sisi lengo letu ni wote kushikamana kupeleka muziki mbali. So tukiwepo uwepo wake MBOSSO WCB utaongeza chachu zaidi na kufanya muziki wetu uzidi kufika mbali, kwa sababu tuna njia tofauti tofauti. So kwa talent alikuwa nao MBOSSO kiukweli inaweza kusaidia kwa namna moja nyingine kupeleka muziki wa East Africa mbali zaidi, kwa sababu ana style yake peke yake.
Okay. Unasemaje kuhusiana na endorsement hiyo ambayo umepewa na Diamond?
Cha kwanza naweza kusema ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuliongea mzazi siku ile, uliniuliza mengi makubwa, uliniuliza kuhusiana na uwepo wangu WCB kama msanii mpya, kwamba nashukuru mapokezi niliyopata na mpaka wao kunipa nafasi. Unajua wasanii tupo wengi, nilikwambia Tanzania kuna wasanii zaidi ya milioni, naweza nikasema wote wanaimba na wanapata nafasi. Mimi kuwa mmoja wa wasanii wa WCB ni jambo la bahati kwangu na kumshukuru sana Mungu, kwa sababu kuna wengi wanatamani kupata hiyo fursa. Ukizungumzia WCB sasa hivi unazungumzia lebo kubwa Afrika.
Okay.
Kwa hiyo mengi tulishaongea mzazi.
Aha.
Nashukuru Mungu na nawashukuru sana viongozi wote wa WCB. Mungu awabariki sana.
Okay. Alright, basi hilo ndio umeweza kulisikia kutoka kwa MBOSSO, tutaweza kumsikia katika Mambo Mseto. Diamond Platnumz, neno lako la mwisho.
Kizuri, mimi natamani sana wasikilize sana nyimbo za MBOSSO. Unajua mimi ni mtu ambaye ana akili timamu, especially katika masuala ya muziki. Siwezi tu kusema eti MBOSSO ni mtu ambaye kama hana talent asingekuwa WCB. Sio tuwekana watu wenye talent. Watu wanamsupport sana, kwanza nawashukuru sana sana. Na wanapomsupport MBOSSO wanasupport mtaa mzima, watoto kutoka mtaani.
Okay. Okay.
Kwa mimi naambia watu sasa hivi albamu inapatikana kote kwenye maduka sasa hivi, physical copy ishaanza kupatikana. Kwa hiyo unaenda kwenye maduka unapata albamu yako.
Aha.
Pia ingia katika digital platform zote, download, stream album ya Boy from Tandale. Umeona bwana, nimeambiwa ukienda katika duka la sasa hivi ziko pale, unaweza ukaenda ukapata.
Okay.
Bostani duka lipi lile?
Tutakuwa tunawaambia kwenye social media.
Tawaambia, yeah.
Alright. Asante sana Diamond Platnumz kwa kuweza kufika kwenye Mambo Mseto. Shukran sana. Pia kwa MBOSSO na wote ambao wameweza kufanikisha Mseto kwa siku ya leo. Sina la ziada isipokuwa tutakuwa tunapatana kesho kama kawaida, Mseto Extra kuanzia saa 7 mchana. Kwa niaba ya wote Diamond Platnumz na wengine nasema asante sana.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.